Thomas Philipo hapa tena, alimaarufu kwa jina la Professor Thomas Philipo. Hii ni moja ya zile video ambazo huwa siposti kwenye akaunti yangu ya YouTube ya public, ila huwa ninaitupia kwenye akaunti yangu ya YouTube, lakini kwenye eneo linaitwa unlisted. Hii inakuwa ni special tu kwa wale watu wachache ambao kwa makubaliano ndio wenye uwezo wa kuangalia video hii. Kwa hiyo sio kila video huwa natupia kwenye public. Sasa leo nilitaka tuangalie platform features, baadhi ya vipengele vya muhimu sana kwenye platform hii ya Binance. Kabla ya yote, kuna hii ni akaunti yangu ya mafunzo. Sasa nilitenga $1 hapo kwa ajili ya kufanya mchakato fulani fulani hivi. Sasa si vyema sana kutoa video alafu baadaye unaonyesha salio, kwa sababu teknolojia ni kubwa. Teknolojia ni kubwa na watu wana uwezo tofauti tofauti katika masuala mazima ya hacking. Lakini pia unamtamanisha haka kuweza kufuatilia. Kwa sababu kwenye Binance kuna watu humu wana mabilioni ya pesa, lakini zinakaa kwenye wallet zao. Kama wallet ya local Bitcoin wallet ni wallet ambayo imebeba pesa nyingi sana za watu, ikiwemo na Binance ina pesa nyingi sana za watu. Kuna watu wana bilioni 2 ziko kwenye wallet kama hizi. Sasa unatengeneza tutorial afu pale balance inaonekana bilioni 2, nayo inakuwa ni changamoto kwa upande mwingine. Sasa leo nilikuwa nataka tuangalie baadhi ya vipengele vya muhimu katika platform hii ya Binance. Ukishafungua tu Binance yako, ukija eneo hili la hapa, anakuambia total balance USD $1. Hiyo ni pesa halisi kabisa ambayo mimi nimeiandaa kwa ajili ya zoezi zima la ufundishaji kwa video inayofuata. Sasa ukishafungua kuna kuwa na hizo menu unazoziona, lakini kuna sehemu pia ya hot ndio ambayo tuko sasa hivi. Tuna sehemu ya gainers, tuna sehemu ya lose, na hapo juu panaonekana deposit, lakini sio sehemu sahihi sana ku deposit. Utakuja nielekeze namna ya ku deposit na ku withdraw. Sasa napokuambia hot, hizo ni baadhi ya coin chache ambazo zime display hapo. Zime display na zinaonyesha thamani yake kwa leo. Kwa mfano hapa BNB inaonyesha ime improve kwa asilimia 2.83 na zingine unavyoziona. Lakini ukija hapa chini pia, ukija hapa chini hapa tuna menu ya home, ndio tuko home sasa hivi. Tuna menu ya market, tuna menu ya trade, tuna menu ya future na tuna menu ya wallet. Hizo ni menu kuu sana, ni menu muhimu sana katika platform hii ya Binance. Lakini pia tujamaliza hapo. Hapo kwenye hot mbele yake kuna gain, lakini pia una uwezo wa kuscroll ukaenda mpaka kwenye hapo unavyoona hapo kwenye coin market cap hapo. Manake hii ilikuwa imefichika na hata hii pia ilikuwa imefichika. Sasa baada hapo ukija ukibonyeza menu ya market hapa hivi, menu ya market unayoiona hapo, ukibonyeza hapo ndo kuna vitu kama hivyo unavyoviona hivyo hapo. Kwa wale ambao nimefundisha fundamental analysis wanafahamu, kwa hiyo sitaki kupaelezea hapa pia, kwa sababu tayari kuna video yake ambayo imeshaelezea, hata ile graph hapa limeelezewa vizuri kabisa. Kwa kuokoa muda na kufanya kazi isiwe ngumu sana, kwa hiyo kuna vingine tunavipita. Lakini pia mbele yake hapo unaona kuna hiyo menu ya, tuna hiyo menu hapo ya trade. Kija ukibonyeza hapo na penyewe, kama unataka kutrade kwenye spot au future, unakuja hapo unabonyeza trade yako. Ile balance ambayo umeiona kule, ile balance ambayo umeiona kule itaonekana hapo, ile ambayo ilikaa kule kwenye nanili. Na hii ndio pair yetu inaitwa Meme USDT. Hii. Kule kwenye forex hii meme inakuwa ni kama Inakuwa kama ni base currency na USDT huku ni counter currency. Meme ikiwa na nguvu grafu linapanda, USDT ikiwa na nguvu grafu linashuka. Formula ni ile ile kama kule kwenye forex. General movement anatuambia market imepanda kwa asilimia hizo hapo, ime drop kwa asilimia sasa hivi ni 16, around 16 17 ime drop. Na hii ndio coin ile ambayo ilipanda mara 22 majuzi juzi hapa, ni siku kama 5 nyuma hivi. Unaona eh? Hapa pia unapotaka kujifunza kutrade kufanyaje fanyaje, unakuja kwenye menu hiyo ya trade kama unavyoona. Kwa kuwa kuna video yake tayari imeshaelezea namna kutrade, kwa hiyo sitaweza kuelezea kwa undani juu ya hizo menu kwa sababu tayari kuna video zake ambazo zinafanya hiyo kazi. Lakini pia ukitaka kuona candlestick kwenye chart yako ili uweze kufanya analysis utabonyeza hapo. Lakini analysis pia sio lazima ufanye kwenye Binance, unaweza ukafanya kwenye Trading View, maana ile ina feature nyingi sana kwa ajili ya kufanyia technical analysis. Huku labda kuna baadhi ya fundamental analysis kama ile kwenye chart ulivyoweza kuona, ile chart uliyoiona pale ile unaipatia humu. Lakini technical analysis unaweza ukafanyia kwenye platform yoyote ile ambayo inadili hata na coin, kwa sababu movement ya coin inakuwa ni hiyo hiyo, kwa sababu ma investor wanaoingia ndio hao hao wanae play part hata kwenye exchanges zingine kama vile Bittrex, BitMEX, KuCoin, CoinGecko, no, CoinGecko ni site, na labda tuseme OPEX. Hizo ni moja ya exchange, lakini mara nyingi huwa nimechagua hii Binance, hii ndio inayoongoza kwa sababu hii ndio yenye power zaidi na hii ndio inayopendwa na watu wengi zaidi na hii wengi wana maarifa nayo. Kwa hiyo hizo ni platform. Kwa mfano ukibonyeza hapo kwenye hizo candlestick utaona kitu cha namna hii, na time frame kama unavyoona hapo. Time frame kama unavyoona sasa hivi tuko kwenye time frame ya masaa 4. Ukibonyeza day itakubali, lakini ukibonyeza more itakupa option nyingi zaidi ya wewe kuchagua time frame. Kwa mfano unabonyeza more, unaona kuna hiyo hapo sekunde moja, dakika moja kama vile unavyoweza kuona, dakika moja, dakika 3, dakika 5, nusu saa, masaa mawili na kadhalika. Baada hapo unakuja unabonyeza hapa chini kuna menu imeandikwa future. Ukibonyeza mahali pameandikwa future hapa chini hapa future, hiyo ni menu pia. Ngoja tuibonyeze, nini kitatokea hapa? Future ni pale unapotaka kutrade future na mambo mengine mengine. Hapa tayari nimeshapaelezea sana kupitia video ile ya ile namna ku place order kwenye upande wa Binance. Ni hapa nimeelezea, nafikiri hapana shida sana. Kwa hiyo mfumo ni ule ule. Hapa kuna cross na kuna isolated, eneo hili la hapa hili. Hapa tunaelezea feature, tukibonyeza hapo ndani yake kuna isolated, pia kuna vitu ambavyo kwa ndani vinahitaji ufafanuzi zaidi, lakini mimi nimesha kwisha kuvielezea kwenye video ambazo zimetangulia. Ukitaka kutransfer pesa utabonyeza hapa. Kutransfer pesa, labda umeitoa kwenye spot, sorry, umeitoa labda kwenye spot, unataka ulete kwenye future, utabonyeza hivyo vimshale viwili vilivyo, kimoja kimeelekea kushoto, kingine kimeelekea kulia. Ukija ukibonyeza hapo atakwambia toa spot peleka kwenye future. Tunapo deposit pesa zinakaa kwenye funding wallet au kwenye spot wallet, itategemea na means ambayo wewe umeitumia ku deposit. Kwa mfano kwenye spot wallet kule tuna hichi kiasi hapa, hichi hapa cha $1 na senti 19. Kwa hiyo ukitaka utoe kwenye spot upeleke kwenye future kwa ajili ya kufanyia trading, utafuata mchakato. Ukibonyeza max hapa, ukija ukibonyeza hapa max, maana yake ni kiasi chote. Unaona? Lakini kama hutaki kiasi chote, labda una dola zako 2000 unataka dola 300 ndio uje uzifanyie trading huku, utatype dola 300.
Unaona? Pia hapa kuna eneo la candlestick unaloliona. Eneo la candlestick ambalo ni hilo hapo. Ukija ukibonyeza hapo tena utaenda kule namna kufanya technical analysis ambaye tayari nimekwisha kuelezea kwenye zile video nyingine. Unaona? Kwa hiyo platform hii ina vitu vingi, ina vitu vingi sana. Na mwisho tutakija kwenye menu kuu ya mwisho ambaye ni wallet, ndo kama huyu unavyoiona. Hapa kuna matukio mengi sana unaweza ukayafanya. Hapa kuna matukio mengi sana. Kwanza tuna eneo la spot hilo hapo, tuna eneo la funding. Hapa nakwambia in, hapa nakwambia future, hapa nakwambia margin, hapa cross na mambo mengine mengine. Lakini kwenye spot balance yetu sisi, hizi ni sehemu ambazo pesa zako zinaweza zikakaa. Sasa ukija kwenye spot kuna dola zile zetu dola 1.19. Huku kwingine sijaweka hela. Kwenye funding wallet sijaweka hela. Kwa hiyo ningeweka kiasi kingeonekana hapa in general. Lakini huko juu pia inaonekana, na kuna eneo la funding na kuna in, kuna future. Lakini ukija ukiangalia pia hapo unapoona buy na deposit hapo, ukiendelea kutoka kulia kwenda kushoto unakutana na spot, anakuambia deposit, withdraw, transfer, vyote vinawezekana. Lakini pia ukija ukibonyeza funding wallet ni mambo ni yale yale. Unaona? Na hizi ni coin hapa chini unavyoweza kuziona. Mambo mengine pia yatategemea na uzoefu. Platform hii ina vitu vingi sana. Ndio maana mara nyingi mimi wanapenda kutengeneza video kwa kutumia kompyuta. Lakini Binance kwenye upande wa kompyuta wengi wataingiwa na hofu na wataona kama ni platform ambayo haiwezekani kabisa. Maana kuna wengine wanasema kwa jinsi inavyoonekana mimi siwezi kujifunza na kuelewa. Lakini kwenye simu uzuri inatengeneza saikolojia ya kuiona mtu platform angalau kuna features zimefichika mpaka ufanye kuzipekua kutoka kwenye nani? Kutoka kwenye menu moja hadi menu nyingine. Lakini kwenye kompyuta zote zina display kwa wakati mmoja. Yaani asilimia 75 ya features zinaonekana kwa wakati mmoja. Lakini hapa zinakuwa zimefichika ndani na zinapelekea mtu kuchanganyikiwa pale anapojifunza au kuchukua muda mwingi sana kuelewa, na wengine wanasema mimi sielewi. Lakini hivi vitu ni vyepesi na vinaeleweka. Kwa hiyo hizo ni feature za muhimu sana ambazo wewe ulipaswa kuzingatia. Lakini turudi kwenye home, kwenye menu ya home. Kwenye menu ya home kuna sehemu hii hapo, ukibonyeza hii, ukibonyeza hiyo hapo, ukibonyeza hapo panakuja na vitu kama hivi. Hapa pana vitu vingi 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 vingi. Sasa ukitaka kuisajili Binance Wallet yako iwe na uwezo wa kupokea referral kwa jinsi unavyoweza kujoinisha watu, kwa kadri unavyozidi kujoinisha watu au kuwatupia linki, basi hapo kuna namna ya kuseti wallet yako na utakuwa unapata lile gawio. Lakini kuseti pia panahitaji maarifa, sio rahisi kihivyo. Haya, kuna sports, tuna P2P. P2P ni means of transaction. Ukitaka kudeposit unaweza kutumia mfumo wa P2P na mambo mengine mengine. Kwa hiyo huku kuna mambo mengi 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 mengi. Kwa mfano ukibonyeza more service hapa, humu mpaka mikopo ipo. Unaona hizi ni mpaka kununua vocha. Ukitaka kununua vocha kutumia wallet yako ni huku. Unaona, ukitaka kufanya staking, kufanya mining, mining nzuri kabisa na ambayo haina nanili ni huku. Unakuja kwenye eneo hili hapa cloud mining. Kwa wale ambao waliangalia video yangu ya Bitcoin halving, nafikiri wanaelewa nini ninachokimaanisha hapa. Haya, ukitaka mkopo ni hapa, lakini mkopo utakopa asilimia 60 ya mtaji wako utakaouweka. Kwa hiyo unatanguliza kama una dola 1,000 huku utakopa dola 600. Na hizo dola 600 unaweza kwa withdraw kabisa, ila pindi unaporejesha jina lako na wewe ndipo utakapoziachia zile dola zako 1,000. Sasa hapo utapiga hesabu kwamba mkopo una faida kwako au una faida. Kwa hiyo kuna mambo mengi. Ukibonyeza hapa kwenye finance hapa pia kuna Vitu pia ndani kule vinapatikana. Hapa kuna auto invest, hapa kuna coin. Kwa kwenye platform hii ya Binance kwa ufupi kabisa ni sehemu tosha kabisa ya ajira na inajitosheleza. Ina vitu vingi sana. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo kuna mambo mengi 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 ambayo kimsingi hatutaweza kuyachakata yote. Sasa nikirudi back hapo, nikirudi back, kuna hichi kialama cha mtu hichi unachokiona hichi hapa. Kwenye kialama hicho cha mtu ukikibonyeza kitakupa option. Umeona eh? Kitakupa option kama hivyo unavyoona. Kwa mfano account yako ikiwa verified itakuandikia hapa verified. Hapo nimebonyeza, lakini naona kama inataka nipotezee muda. Itanipotezea muda. Nafikiri pameeleweka kwa kweli, ni platform features. Hapa panaeleweka. Hapa patakuonyesha ID yako na mambo mengine mengine mengi kabisa. Nikirudi back, kiendelea kurudi nyuma tena, kuna kitu nilikuwa nataka nikionyeshe huku kwenye ile menu ya kile mtu, lakini kule sasa labda tuangalie setting. Huko kwenye kimtu tuangalie setting. Ngoja nirudi pale, tuje tuangalie setting. Kibonyeza setting pale juu itakupa vitu vya namna hii. Itakupa muonekano wa appearance. Hapo kuna dark mode. Hapa dark mode ukibonyeza inakuwa hiyo rangi nyeusi. Hapa ni ile mambo ya candlestick kuwa na hiyo hapo na mambo mengine mengine mengi tu. Kija hapa kwenye security hapo ukibonyeza hapa security, mimi kuna email na namba ya simu. Kwa hiyo zile nani unaweza ukatumia pia, ukatumia two factor authentication, ukatumia na ulinzi zaidi ya huo unaoonekana hapo kulingana na wao jinsi wenyewe wanavyoweza kudirect. Nafikiri mpaka hapo kwa haraka haraka tumepitia kipengele hichi cha platform features, lakini platform features hizi tutaweza kuzifanyia kazi zaidi kulingana na video ambazo nimekwisha kuziandaa na zile ambazo nazitarajia kuziandaa, kama vile za namna ya kuweza kuconvert, namna ya kuweza kutransfer. Ndio kuna video inayofuata nafikiri baada hapo, namna ya kuconvert na namna ya kutransfer. Lakini pia kuna video ambayo nyingine ya namna ya kuonyesha zile njia zinazotumika katika kudeposit na nyingine nyingine. Basi mimi nikushukuru wewe mdau wangu, na Mungu akubariki.